Ninamwombea, fungua ufahamu wake na akili yake na moyo wake ukapate kupokea neno lako katika jina la Yesu Kristo. Ninatiisha fikra na fahamu chini ya mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mawazo yanayowanda huku na kule, kwa jina la Yesu yakatulizane wakati huu Bwana, yakasikie neno lako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, nami niko tayari kujifunza kutoka kwako. Tuko tayari kujifunza na kusikia kutoka kwako. Sante Bwana na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Amen. Mungu awabariki watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya, watakatifu wa Mungu. Amen. Baridi au tume. Haleluya. Amen. Ni jioni njema tena ambayo Mungu ametupa kujifunza na kuwa na ibada pamoja, na tutaenda kujifunza maneno ya Mungu na somo ambalo linaenda kwa kichwa kinachosema maisha ya maombi. Naamini unaweza umepata message ambayo inaonyesha kile ambacho tutajifunza jioni ya leo na labda na kuendelea na Ijumaa zitakazofuata kama muda leo hautatutosha. Lakini tunaenda kujifunza kwa habari ya maisha ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi kama walokole, unajua tukitumia yale maneno wana wa Mungu inakuwa nataka tuseme sisi kama walokole. Mwambie jirani yako wewe ni mlokole. Bwana Yesu asifiwe. Walokole, moja ya sifa yetu jamani. Zamani mimi wakati naona walokole, kuna majina walikuwa wanaitwa wakulialia, wakuombaomba, lakini inawezekana ni majina alikuwa anaitwa huku mtaani, lakini kuna kitu kilikuwa kinawafanya waitwe hayo majina. Bwana asifiwe. Hao watu walikuwa wanaomba jamani. Moja ya kitu walikuwa wanafanya walokole ni kuomba. Na walokole wa leo inabidi tufanye nini jamani? Tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa tutaenda kujifunza maisha ya maombi kwa sababu sisi walokole imetupasa kuomba. Tumeokolewa na Yesu, na moja ya kitu ambacho Mungu anatuagiza ni tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa swala la maombi sio jambo ambalo limeanzia tu baada ya sisi kuokolewa. Swala la maombi kama ambavyo tunajua, sitapita sana kwenye kuelezea maana kwa sababu naamini wote tunafahamu, ni mawasiliano kati yetu na Mungu. Mawasiliano haya yalianza kufanyika jamani tangu Mungu alipomuumba Adamu. Bwana asifiwe. Mungu alikuwa anaenda Edeni anaongea na Adamu. Kwa hiyo kimsingi yale mawasiliano, kwa sababu kwa nini tunaita maombi? Kwa sababu ni yanafanywa kati ya mwanadamu anayemtegemea Mungu na Mungu yeye amejitosheleza. Ndio maana mawasiliano haya yanatumiwa jina linaloitwa nini? Maombi. Kwa sababu huu upande mmoja unatumainia ule mwingine, ule mwingine hautumainii huu mwingine. Bwana asifiwe. Mungu hatutegemei sisi kwa chochote, yeye amejitosheleza, yuko mkamilifu. Ndio maana tunapofanya mawasiliano sisi na yeye ni tofauti na wewe ukiongea na bosi wako. Bosi wako anakutegemea wewe ili hiyo institution yake iende, na wewe unamtegemea bosi wako ili akulipe au kwa vyovyote ili kufanya kazi yako katika ustadi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mawasiliano unayofanya kati yako wewe na Mungu, Mungu amejitosheleza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaenda mbele zake kama baba, tunaenda mbele zake sisi kama wahitaji. Ndio maana inaitwa maombi, tunaomba. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo swala la maombi sio swala ambalo linaanza labda baada ya anguko. Sio kitu kilichotokea baada ya anguko. Ni mawasiliano ambayo mwanadamu alikuwa anafanya na Mungu alikuwa anafanya na mwanadamu aliyemuumba. Kwa kimsingi, ili mtu awe na mahusiano na Mungu lazima mawasiliano haya yawepo. Bwana Yesu asifiwe. Kama ambavyo mahusiano yako na watu wako wa karibu na watu ambao unataka kuwa na ukaribu nao, ili yaendelee kudumu lazima kuwe kuna mawasiliano. Kwa hiyo kama ninataka kudumisha mahusiano yangu na Mungu, ili mahusiano yangu na Mungu yadumu, lazima mawasiliano yawepo. Lazima niombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unajua tunaishi kwenye dunia ambayo kuna kukua kwa vitu vingi. Teknolojia imekuwa, Ufahamu wa mwanadamu, mambo mengi yamevumbuliwa. Sasa kwa sababu maombi ni mawasiliano yanayoonyesha utegemezi, mwanadamu akimtegemea Mungu. Leo kwa sababu vitu vingi sana mwanadamu amepata solution zake, amepata majawabu yake kwa kutumia ujuzi, kwa kutumia maarifa, kwa kutumia teknolojia, amepunguza utegemezi kwa Mungu. Na mbaya zaidi, mwanadamu ambaye anahusiana na Mungu, sisi walokole, hata sisi tumefika mahali ambapo tunaona kuna vitu vingi ambavyo tunaweza tukavifanya sisi wenyewe ambavyo ni kama hatumuhitaji Mungu, na tunaona kwa hiki sina haja ya kumuomba Mungu, ninaweza nikafanya. Kwa hiyo hata swala la maombi ninaenda kuomba pale ambapo ninaona kama mimi ndo nishafika mwisho, nishashindwa. Si tuna ule msemo wetu wa walokole, Mungu anaanzia pale uliposhindwa, si ndio? Sasa Mungu anataka tuwasiliane naye, sio mpaka tushindwe. Mungu anataka tuwasiliane naye kwa sababu sisi tunamtegemea yeye kwa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa na wewe ukiwa na mtazamo huo, maombi yako hayatasubiri wakati wa nyakati ngumu. Wakati ninapokuwa nimeshindwa jambo, wakati ninapoona mambo yako juu ya uwezo wangu wa akili ya kibinadamu, au juu ya uwezo wangu wa kifedha, au juu ya uwezo wangu wa kiconnection, kwamba nimeshakosa mtu wa kunisaidia kwenye hili, sasa ngoja niende magotini nikamwombe Mungu. Nitamuomba Mungu hata kabla sijafikiria hiyo connection. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo connection au watu ninawafikiria ni watu wa Mungu. Ninaweza nikafikiria connection itakuwa ni ya msaada kwangu, lakini isiwe ya msaada kama Mungu hajataka iwe ya msaada kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ninatamani tunapojifunza somo hili na kwenye nimeandika pale malengo ya hili somo. Kwanza tutaangalia kwa nini tunakutana na upinzani kwenye swala la kuomba. Kwa nini tunakutana na upinzani? Na tutaona baadaye yako mambo ambayo yanatufanya tunaweza kuomba kwenye mazingira fulani, labda tukiwa kwenye ibada, ndio? Unakuta ukiwa ibadani hivi tuko pamoja, unaweza ukawasha moto ukaomba angalau dakika 20, 15, 30. Lakini ukiwa mwenyewe unashindwa kuomba. Au wakati mwingine unajikuta mtu maombi yako ni maombi ya matukio. Yaani unaomba asubuhi ukiamka, unaomba kwa ajili ya ile siku yako ile, unaomba. Au ukifika muda wa chakula ndo unakumbuka kuna kuomba, au ukitaka kulala. Sasa maombi ya namna hiyo jamani, mimi naita maombi ya uoga. Yaani unaishi kwa uoga kwamba siku imeanza sasa, ngoja nijikabidhishe kwa Bwana. Na ili siku yangu iende vizuri. Unaomba ukila ili unaona nisije nikala kitu kikawa sio kitu na nini. Unalala unaona usiku usije wakaja wachawi. Kwa unaishi na maombi ya uoga. Lakini Mungu hataki iwe hivyo. Mungu anataka tuwe tunawasiliana naye yani. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji huwa ana mfano mmoja ambao mimi naupenda sana. Anasemaga, kwa nini tukiwa tunataka kusafiri, unataka kusafiri labda unaenda safari ndefu Iringa. Mfano sisi wa Iringa kule kukae Njombe. Yaani hiyo safari mtaamka asubuhi, jamani tuombe kabla tujaenda nani pale Ubungo au Mbezi, panda basi la mkoa tuombe. Lakini unakuta mtu huyo huyo anazunguka na daladala kila siku, anaenda kazini, anarudi au anaendesha gari. Akiondoka asubuhi aombi habari ya safari yake. Kwa nini? Msingi wa maombi ya namna hiyo ni uoga. Yaani anaona safari jamani, kuanzia hapa asubuhi tuikate Chalinze, Morogoro. Unaona kama vile hapo katikati, na ukiangalia ajali na nini. Kwa unaomba kimsingi sio kwamba kwa sababu unamtumaini Mungu, ila kuna kauoga fulani pale kameingia kana kufanya uombe. Kwa unakuta maisha yako ya maombi yanakuwa ni maisha ya kuomba kwa matukio. Unaomba ukitaka kulala. Yaani huu mtaa uliohamia huu pale, unaona yule mama yule? Yule mama ni hatari yule. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu kila ukitaka kulala yani, jamani tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio Mungu alivyo design. Mungu anataka tuombe kama watoto wake, tukionyesha tunamtegemea katika kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninatamani sisi walokole wa JCC tuanze kuishi maisha ya maombi, au kama tulikuwa tunaishi tuongeze gia ya kuishi maisha ya maombi. Tuwashe moto wa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Tusikubali kuishi maisha tu yani ya kawaida kawaida. Tusiishi maisha ya maombi ya uoga uoga. Tuishi maisha ya maombi kama watoto wa Mungu, tuwashe moto. Kuna vitu vingi haviko kama vinavyotakiwa kuwa kwa sababu hatuishi maisha ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka nikwambie, kwenye maisha yako kuna vitu haviko sawa. Kwa sababu nini? Hauishi maisha ya maombi. Yaani unaishi kama mtu mwingine. Na sio maneno yangu, Yakobo anasema wazi, anasema hivi, hampati kwa sababu hamuombi. Bwana Yesu asifiwe. Wala tusiende ule upande mwingine kwamba hata mkiomba maombi vibaya. Tuanzie hapo tu kwamba hatupati kwa sababu hatufanyi nini? Hatuombi. Kwa kuna vitu vingi haviko kama vinavyotakiwa kuwa au kama Mungu alivyovikusudia viwe, kwa sababu tu haujafanya nini? Haujaomba. Iko hivi, Mungu ni kweli anajua kwa habari ya mahitaji yetu na anatujali sana, lakini ameweka kanuni, na kanuni hiyo anasema anataka sisi tufanye nini? Tumuombe. Wanafunzi wanamuuliza Yesu, wanaona huyu jamaa Yesu asubuhi ukiamka jamaa yuko anaomba. Hii mara mpo kwenye mkutano sometime anachoboka anaenda kufanya nini? Anaomba. Anawezaje wezaje? Wakamuuliza, sema tufundishe kusali. Yesu anawaambia, mtakapokuwa katika kuomba semeni hivi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe. Sasa mapenzi ya Mungu tulikuwa tunaongea hapa Jumatano, mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu ndio maisha yetu. Sio kama unanielewa. Mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako ndio yanatakiwa yawe maisha yako. Nje na hapo unaishi kitu kingine, hauishi maisha yako. Sio kama unanielewa. Kwa hiyo ili nifurahie au nione ninaishi, ninatakiwa kuwa ndani ya mapenzi ya Mungu. Sasa hayo mapenzi ya Mungu hayatokei ghafla, hayatokei from nowhere. Ni matokeo ya mimi kuyaita mapenzi ya Mungu kwenye maisha yangu ndio yanakuwa. Kwa sababu ni kanuni Mungu ameiweka. Yesu anasema ombeni, mwambieni Baba mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Sasa huwa tunaambiana hapa mara kwa mara, mapenzi ya Mungu kwa nini tunayaita kutokea mbinguni? Manake ni kwamba Mungu ameshayatengeneza. Nikitumia lugha ya leo, nikidefine maombi kwa lugha ya leo, maombi ni kama una download kitu ambacho tayari kipo, unakileta kwenye uhalisia. Ndio njia ya kudownloadia, ndio internet yako ya kuvivuta vitu kwenye ulimwengu wa roho ambavyo tayari vipo tayari, vije kwenye uhalisia wa maisha yako. Kwa hiyo usipoomba manake ni kwamba unaishi kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa kama vitu viko tayari kwenye ulimwengu wa roho, kwa nini mimi nisiombe? Kwa nini siviite vikawa halisi kwenye maisha yangu? Kama ni mapenzi ya Mungu na mimi kazi yangu ni kuomba tu, ndio ninavidownload na vivuta, si niombe basi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna vitu Mungu amevikusudia hapa kanisani JCC hapa. Havipo kama tunavyofikiri vinatakiwa kuwa au kama Mungu alivyokusudia, kwa sababu sisi hatujaomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima tuingie kwenye kuomba, lazima tuwashe moto wa maombi, lazima tuwe kanisa linaloomba ili tuone watu wanaokolewa, ili tuone watu wakimjilia Yesu, ili tuone wengi wakiacha dhambi, ili tukione watu wakiongezeka katika kukua kiroho. Lazima tufanye nini? Tuombe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninatamani tunapomaliza kujifunza somo hili, kila mmoja wetu ndani yake wake moto wa maombi, ajione kwamba Mungu anataka aombe. Mungu anataka sisi walokole tuombe jamani, kwa sababu ndio tulivyo. Walokole sifa yao moja ni waombaji. Kwa lazima tufanye nini? Tuombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nataka nikwambie, wewe leo ulivyo ulivyo, kuna watu waliomba. Ukubali ukatae, kuna watu waliomba, kuna watu walisugua magoti. Wewe unaweza kusema unajua mimi nimezaliwa kwenye familia wazazi wangu wameokoka, au nimelelewa kwenye maadili. Nakwambia sio swala la maadili ya familia uliyotoka, sio swala la wazazi wako kuokoka. Kuna watoto wako kwenye familia wazazi wao wameokoka na wao wanaishi maisha ya ovyo. Sio kama unanielewa. Kuna marafiki zako inawezekana unawajua wanatokea kwenye familia nzuri sana za watu waliookoka wenye misingi ya imani, lakini wao wamepotea gizani. Kwa sababu gani? Neema bado haijafunuliwa kwao. Sasa kuna watu waliomba neema ya Kristo ikafunuliwa kwako, ndio maana ukafanya maamuzi, ndio maana leo uko hivyo ulivyo, ndio maana leo hata angalau uko katika nafasi hiyo ya maisha ya kiroho. Kuna watu waliomba, nakwambia kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni shahidi, mimi nimetokea kwenye familia, baba yangu namuona ameokoka, mimi nikiwa najitambua ameokoka, lakini mimi nilikuwa naishi maisha ya kwangu. Sio kama unanielewa?
Ananichukua ananipeleka kanisani, ananichukua tunaenda, tuko wawili kwenye mikesha, mimi na yeye. Lakini nilikuwa na maisha yangu mengine. Lakini ile neema, inawezekana yule mzee aliendelea kusugua magoti na watumishi wa Mungu wengine walioendelea kuomba. Ndio maana watu tunaomba kwamba ili anga lifunguke, ili eneo watu waokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima wawepo watu watakaokubali, watakaoingia magotini kusugua magoti, kuomba ili anga lifunguliwe. Bwana asifiwe. Ili kuwe na uamsho hapa, tunaposema kilomita 5, lazima wawepo watu wanaopiga magoti, wanaomuita Bwana afunue neema yake kwenye mioyo ya watu walio dhambini waokolewe. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Lazima kanisa tusimame, lazima kanisa turudi kwenye nafasi yetu ya kuomba na kumlilia Bwana, kwa sababu tuna uhakika ni mapenzi ya Mungu walio dhambini waokolewe. Hayo ni mapenzi ya Mungu kwa uhakika kabisa, wala sina shaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni nafasi yangu kufanya nini? Kuomba. Haleluya. Haleluya. Kesho yako imefungwa katika ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe. Nataka nikwambie kuna vitu viko mbele yako ambavyo wewe kama mwanadamu kwa sababu ya mipaka ya kiuwanadamu hauvijui, hauvioni. Shetani anakusudia mabaya, na nitakuonyesha. Ukisoma kwenye Galatia, Efeso, anasema hivi. Anasema tusome hapo. Efeso 6. Nataka ni paraphrase hiyo haraka. Efeso sura ile ya 6 mstari wa 11. Nitaanzia mstari wa 10. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za nani? Hila za nani jamani? Shetani anazo hila. Bwana Yesu asifiwe. Shetani ana hila wakati wote. Na tutaenda kuona hapa kwa nini tunapata upinzani kwenye swala la maombi. Kwa sababu shetani ana hila. Si unajua mtu mwenye hila? Yaani mtu mwenye hila manake anakuwazia mabaya, anakupangia vibaya, si ndio? Anataka mabaya akupate, ana hila. Sasa Paulo anatuambia, anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Anaonyesha sasa kwa nini anasema kwamba tuvae silaha zote za Mungu. Na anazionyesha hizo hila za shetani. Tunawezaje kufanya ili kushindana nazo? Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Najua huu ni andiko ambalo tunalifahamu sana. Sasa nataka nikuonyeshe. Wakati mwingine tumefika kwenye hatua tunapambana na vitu vingi sana kupitia huku nje, huku kwenye mwili na nyama. Vitu vingi sana. Unaona watoto wako wako katika hali fulani, unaangalia wewe moja kwa moja, unaangalia marafiki zake. Au unaangalia sijui alikaga kwa mjomba wake huyu, unajua mjomba wake hakumwangalia vizuri. Yaani moja kwa moja macho yako yanaenda kwenye mambo ya huku nje. Kuna vitu fulani haviko sawa, moja kwa moja unaona vitu vya huku nje. Lakini nataka nikwambie vitu vingi, vita vyetu. Na unaenda kwenye hatua ya pili, unaanza kushindana na hivyo vitu. Unaona wabaya wako huku nje. Huyu ni mbaya wangu, ananisema vibaya kwa bosi, hivi na hivi, kuna hiki na kile. Lakini nataka nikwambie vyanzo vingi vya mambo ya namna hiyo ni hila za shetani. Bwana asifiwe. Kwa sababu hakuna mtu ambaye tu ana ubaya tu na wewe. Haiwezi tu mtu akaa tu na ubaya na wewe. Kuna hila inapandwa ndani yake ambayo hiyo hila ndio inampelekea huyo mtu akuone, akufanyie ubaya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo hila hiyo, huyo anayeleta hiyo hila ndo Paulo anatuambia ndo tunatakiwa tushughulike nao. Anasema ni juu ya falme na mamlaka, wakuu wa anga, wakuu wa giza hili. Hao ndio wanaoshughulika kufanya hila za shetani zifanye kazi kwenye maisha yetu, tusipate vile ambavyo tunavitaka. Ile kesho yetu Mungu alivyoikusudia, yale mapenzi ya Mungu aliyoyaandika kwa ajili ya maisha yetu leo yasiwe hivyo. Hizo hila hizo ndio tunatakiwa kushughulika nazo. Sasa tunashughulika nazo vipi? Lazima tuvae silaha na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunashughulika na hivyo vitu katika ulimwengu wa roho.
Sio vitu vya mwilini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili udili navyo lazima uombe, ushughulike navyo rohoni. Ngoja nikwambie kitu kimoja, mtu wa Mungu. Shetani analeta upinzani. Kwa nini anakufanya usiombe? Kwa nini anatufanya tusiombe? Shetani analeta upinzani kwa sababu anajua katika kuomba ndiko mapenzi ya Mungu yanapodhihirishwa kwenye maisha ya mtu. Kwa sababu ndo kanuni Mungu aliyoiweka. Mungu ameweka kanuni kwamba tuombe ili mapenzi yake yafanye nini? Yatimizwe. Kwa kumbe ninapoomba ninayaita mapenzi ya Mungu yaliyo makamilifu yawe halisi kwenye maisha yangu. Vile Mungu alivyoniandikia ninaviomba sasa vitokee kwenye maisha yangu. Kwa shetani kwa sababu anajua, na nikwambie, mtu yoyote anayeishi mapenzi ya Mungu, wakati fulani nafundisha somo la hatima hapa, ijue hatima yako, nikasema mtu yoyote anayeishi mapenzi ya Mungu, huyo mtu analeta destruction kwenye ufalme wa giza. Mtu yoyote ambaye anatembea kwenye njia ya Mungu, anayafanya mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake, automatically huyo mtu anakuwa na impact, anakuwa na mguso. Na huo mguso manake ni kwamba ataleta uharibifu kwenye ufalme wa giza. Kwa sababu kuna watu atahusika huyu mtu. Mtu yote manake anapoishi mapenzi ya Mungu kwa namna yote, kwa namna moja au nyingine, lazima ahusike kwenye kuleta ufalme, kupanua ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Awe ni kazini kwake, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye familia, iwe ni kwenye watu wanaohusiana nao. Huyo mtu anayetembea kwenye mapenzi ya Mungu, yani kwa vyovyote lazima kuna mbegu anaipanda kwa watu wanaohusiana nao. Kwa hiyo analeta uharibifu kwenye ufalme wa giza. Ndio maana shetani analeta upinzani, kwa sababu anajua ukiyaishi mapenzi ya Mungu unaleta uharibifu kwenye ufalme wake. Kwa atahakikisha huombi. Atahakikisha hauombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo upinzani huu kwa nini upinzani huu unakuja kwa namna gani? Upinzani huu unakuja kwa kupitia mambo. Shetani analeta upinzani, lakini pia uko mwili ulio chini ya anguko na wenyewe unatupinga tusiombe. Huu mwili ulio chini ya anguko na wenyewe unatupinga tusifanye nini? Tusiombe. Na tutaona kwenye maandiko. Sasa ukiangalia tangu Adamu, shetani anaenda pale, anachojaribu kukitafuta, anajaribu kumtoa Adamu kwenye makusudi ya Mungu, kwenye mapenzi ya Mungu. Anaambia ati hivi ndivyo mlivyoambiwa. Anaenda kwa Eva. Anachokitafuta ni nini? Yaani anajua tu huyu jamaa kwa sababu yeye ndo amepewa kutawala hapa, nikimchomoa tu mimi nachukua nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ndo anachokitafuta, anatafuta yale mapenzi ya Mungu juu ya maisha yake. Kwa hiyo kuanzia pale Edeni, shughuli ya shetani ndo ilikuwa hiyo. Lakini angalia Mungu alivyo mwema. Baada ya Adamu kutenda dhambi, yani Adamu amemkosea Mungu. Mwangalie Mungu alivyo. Na hii baadaye tutapoendelea kujifunza huko mbele tutaona moja ya vitu ambavyo huwa vinatufanya tunamkimbia Mungu, tunafikiri tunamkimbia Mungu. Lakini Mungu anataka tumkaribie yeye. Adamu amemkosea Mungu. Si ametenda dhambi kabisa, si ndio? Sababu Mungu kampa maelekezo afu hajafanya, si ndio? Lakini Mungu hakuacha kumtembelea Adamu. Kama kawaida Mungu anaenda ile siku. Hivi unataka kuniambia Mungu alikuwa hajui kwamba Adamu ametenda dhambi? Si alikuwa anajua? Anajua kabisa Adamu katenda dhambi, amenikosea, nimempa maelekezo hajafanya. Amekula tunda nililomkataza la mti ambao nimekataza asili. Lakini Adamu anaenda, Mungu anaenda kumtembelea Adamu. Anamuuliza uko wapi? Kwa sababu Mungu aliexpect Adamu awepo. Asiache kwenda kusema naye. Akienda kusema naye, alicho Mungu anatarajia kwamba anamtarajia Adamu ataomba msamaha. Umeona Mungu alivyo upendo? Lakini sisi sasa ukigundua umemkosea Mungu, unaweka yani ndo uji kanisani, hatukuoni mpendwa. Ukikupigia simu upokei, unamkimbia, unajua unamkimbia Mungu. Lakini Mungu anataka umkaribie. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama tunaelewana watu wa Mungu. Kwa hiyo Mungu tangu hapo mwanzo anataka kuwa na mahusiano na sisi na kuwasiliana na sisi na kuzungumza na sisi. Kwa shetani alichokifanya akamtoa Adamu kwenye makusudi. Sasa tunaenda kuangalia mambo matatu kwa namna gani upinzani huu unakuja. Nimekwambia ya kwanza, shetani analeta huu upinzani kwa sababu hataki tuyaishi mapenzi ya Mungu.
Atakupinga usiombe kwa sababu anajua ukiomba una download vitu. Unayaita mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Ukiishi kwenye mapenzi ya Mungu kwenye maisha yako, unaleta uharibifu kwenye ufalme wake. Atakupinga. Angalia kwenye Danieli 10. Danieli, sasa wewe fikiria kama Danieli ameingia kwenye maombi. Ukisoma kwenye ile mistari kwenye sura ya 10, pale mwanzoni Danieli anasema Danieli akafunuliwa iliyo kweli, akaijua kweli. Bwana Yesu asifiwe. Akaijua kweli, afu alipoijua hiyo kweli ndo akaingia kuomba. Maana Danieli aliyajua mapenzi ya Mungu kwenye jambo fulani, afu akaingia kuomba. Sasa sikiliza. Danieli anaomba siku ya kwanza. Yaani malaika anapokuja kule mwishoni siku ya 24, si ndio? Anakuja siku ya 24 anamwambia, yaani tangu ulipoanza kuomba mfalme wa Uajemi amenikamata hapo siku 21. Anachopambana ni nini wewe mfalme wa Uajemi? Anapambana kile Danieli alichokiona, iliyo kweli, yaliyo mapenzi ya Mungu yasimfikie Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama amepambana baada ya Danieli kuomba. Yaani baada ya kuomba amepambana. Je, kuhusu kuomba? Si anahakikisha usiombe kabisa. Sababu malaika ambaye ni watumishi wetu, si ndio jamani? Mungu anapokuwa anataka kuyaleta mapenzi yake kwetu, anaweza akatumia malaika wake wakaja kutuletea majibu. Sasa Danieli ameshaomba, yaani angalau jamaa ashachukua hatua kaomba. Shetani bado kamtumia mkuu wa Uajemi kuzuia malaika asilete majibu. Siku 21 jamaa yuko magotini tu. Sasa mtumishi wa Mungu, wewe ukiomba leo, yaani mtumishi wewe hujui tu, mimi naomba. Yaani nimeomba hapa na wiki na siku 3. Sasa kama shetani anaweza kuzuia hayo mapenzi ya Mungu yasitokee baada ya kuwa mtu ameomba na anaendelea kukomaa kuomba, ndio maana anakupiga vita usiombe kabisa. Yaani wewe uishi tu maisha ya mradi chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu niwaambie, yaani Mungu kama tungefunuliwa picha alionayo kuhusu sisi. Nataka nikwambie, huu wokovu tu tunauongelea, ndio maana watu tunaomba hapa tupate ufunuo wa wokovu wetu, wa hicho Yesu alichokifanya, ufunuo wa Yesu. Kwa sababu gani? Ndani ya huo ufunuo kuna siri za kutuhusu sisi, za kuhusu ufalme wa Mungu. Kuna mambo ambayo Mungu anakutazamia wewe, tukipata kuyajua hayo, watu wa Mungu. Sasa hayo mambo ili yaendelee kufunuliwa kwenye maisha yetu, tunatakiwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Imetupasa tuombe kwa sababu Mungu ni mwema na ni mapenzi yake kabisa ayafunue hayo mambo kwetu. Ni mapenzi yake kabisa. Sasa anakufunulia wapi uko bize? Anakufunulia wapi uombi? Anayaletaje hayo mapenzi yake juu ya maisha yako kati hujamuomba? Na yeye ameweka kanuni. Yeye ni Mungu ambaye ni wa haki, akiweka utaratibu anataka ufuatwe. Ndio maana nakwambia yaani kuna vitu vinatokea kwa sababu Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Ananyeshea mvua wema na wabaya. Kwa kuna vitu mimi nataka nikwambie, yani ni vile tu kwamba Mungu anahakikisha kila watu tumekula nini, yani kwa unajikuta unaishi kwenye zile za jumla jumla zile. Na wewe unaona uko tu vizuri, naona niko tu vizuri. Lakini kama Mungu angenifunulia, nikapata kuona, nikaanza kumuita Mungu kwa yale makusudi yake aliyokusudia. Kwa nini nizaliwe Tanzania? Kwani ilikuwa tu ni yani kwamba hamna nchi nyingine ambao weusi wapo, wafupi wapo kama mimi? Sisi Kongo kuna wafupi jamani. Kwa nini nizaliwe Tanzania? Kwa nini niwe JCC leo? Kwa kuna makusudi ya Mungu. Hayo nikianza kuyajua, hayo yakianza kufunuliwa. Lakini anafunuliwaje? Lazima niingie magotini, niyaone mapenzi ya Mungu na niyaite. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo ambavyo tunatakiwa kuwa watoto wa Mungu, walokole. Tunatakiwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie jirani yako, mlokole. Mlokole mwenzangu, unatakiwa kuomba. Washa moto wa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo shetani analeta upinzani Wa sisi tusiombe kwa sababu anajua tukiomba tunayaita mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu. Sasa nilikwambia mwili huu pia ulio katika hali ya anguko unatupinga tusiombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwili huu unatupinga tusiombe. Ngoja nikupe mfano mmoja kabla sijahamia kwenye hii point. Nikupe ushuhuda wa kwangu mwenyewe binafsi. Siku ya kwanza namuona Dr. Ngoma. Nimemwita Dr. Ngoma kwa makusudi kwa sababu siku ya kwanza nilipomuona nilijua, nilimtambua kama Dr. Deogratias Ngoma. Alikuwa amealikwa kwenye chuo, sawa, TIA, kwenye fellowship ya TAFES kulikuwa kuna mkesha. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo kuna maombi unaweza ukayafanya kidogo tu, kuna maombi ambayo ukiyafanya yana unlock mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Kwa mimi nimeenda kama kiongozi wa TAFES, kwa hatufahamiani, lakini namna Mungu anavyofanya kazi, kuna namna alikuwa yuko na ndugu ambaye huyo ndugu anafahamiana na rafiki yangu mimi ambaye alikuwa ana host hiyo event, MC Lukinga. Sasa jamaa akawa anataka kwenda washroom. Angalia mambo yalivyo. Alafu wakawa pafahamu washroom. Mimi yale mazingira nilikuwa nayafahamu. Kwa mimi ndo nikashtuliwa niwasindikize wapi? Nataka tu nikuonyeshe Mungu anavyofanya kazi. Kwa hiyo nimewasindikiza, nikanamsikiza Pastor Ngoma anavyoongea na huyo rafiki yake. Yaani anavyoongea kuna vitu fulani anavyoongea. Vitu vya kawaida anavyoongea. Anamsikiliza, muangalia vizuri. Yaani hivyo. Tukarudi basi. Simfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Simfahamu. Baadaye alipokuwa amealikwa kwenye hicho kipindi ilikuwa ni interview tu. Yaani amealikwa kwenye segment ambayo unajua interview, wanahojiwa tu, yani maswali random, maswali tu ya kawaida. Na si unajua mikesha ya vijana, maswali yao mengi mahusiano. Kwa wakawa wanauliza maswali, lakini kuna namna ambavyo alikuwa anajibu hayo maswali. Ndani yangu tu nilisikia msukumo kwamba huyu jamaa natamani kuwa naye karibu. Nikafanya maombi kama Mungu, natamani, sijui kwa namna gani, simjui, lakini natamani niwe karibu na huyu jamaa kwa sababu nafikiri ana kitu ambacho mimi kinaweza kuwa msaada kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maombi niliyafanya. Alafu yani unajua kuna maombi fulani unayafanya ambayo unajua kwamba yani ni kama wewe mwenyewe kwanza uone hata namna ambavyo inawezekanika, mnakuwaje karibu sasa uja ndio tumekutana hapa. Of course ningeweza kumfuata nikamwomba namba, lakini hiyo haigarantii ukaribu. Bwana Yesu asifiwe. Ukaribu ni hatua nyingine. Kwa nini nakwambia hivyo? Mwaka mmoja baadaye, mwaka mmoja, yani mwaka umepita kabisa na mimi nimesahau kabisa. Kuna ndugu ambaye tulikuwa tunafahamiana, tumekutana kwenye nimeenda kufanya umisheni. Tulikuwa tunakutana kwenye umisheni wa chuoni, tunaendaga kufanya umisheni mikoa mbalimbali. Kwa hiyo huyo ndugu walikuwa sasa, wakati Pastor Ngoma anataka kuanza huduma, wakawa wameshirikishana kwamba tupate watenda kazi na nini na nini. Yule ndugu akanikaribisha kwenye fellowship siku hiyo nyumbani kwa mchungaji Ngoma. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi enzi hizo nipo kwenye dhehebu langu, dini yangu nzuri. Na ulikuwa unitoi yani, unajua wale tulioshikilia dini, watu wakuu wa dini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa lakini huu mwito, alafu fikiria hii inaiongezea tu kwa sababu fulani. Huyu mtu ambaye pia ananialika kwenye huo sio mtu ambaye yani mimi na yeye tunaiva kivile. Lakini huu mwito, uone Mungu anavyofanya kazi. Huu mwito kwangu ulikuja na uzito fulani hivi. Ulikuja na uzito fulani. Kwa nikasema anyways nitakuja. Siku naenda kwenye fellowship nyumbani. Naingia mlangoni naona si ndio huyu jamaa huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio huyu jamaa nilimuonaga kule TIA. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuanzia hapo yani mimi nikajua yani hapa sasa ndo yale maombi. Kwa kwangu haikuwa tena issue kuungana na mtumishi wa Mungu kuitenda kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo inawezekana nisinge kuwepo JCC leo, labda Mungu asinge orchestrate yale mazingira, alafu nisingepata ile shauku nikaomba.
Nilikuwa nimekaa tu kwenye siti hivi. Mchungaji anasema labda nisingekuwa mme wa Rita. Inawezekana sasa ningekutana naye wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unaona Mungu jinsi anavyofanya kazi, ndivyo ambavyo mambo yanafanya. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu nakwambia kuna vitu shetani anafanya upinzani, analeta upinzani kwa sababu anajua kuna milango inafunguka ukiomba mbele yako, ambayo hiyo milango inakupeleka kwenye kuyaishi mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu wa Mungu, omba. Mwambie jirani yako omba. Sasa tunaenda kwenye namna ya pili ambayo inatumika kutuzuia, kuleta upinzani wa sisi tusiombe. Mwili huu mwili huu ulio chini ya anguko hautaki kuomba. Labda niulize swali hili jamani. Nani kwake kuomba yani ni kitu kirahisi sana, ni chepesi kabisa? Nani wanakubaliana na mimi kwamba kuomba sio kitu kirahisi sana? Kumbe basi nawahubiria watu sahihi. Maana ningeacha hii point kuelezea kama msingekuwa. Nijua ni mimi peke yangu niko mwilini labda. Bwana Yesu asifiwe. Mwili huu jamani hautaki kuomba. Yaani mwili unaweza ukaingia kuomba. Kuna clip video moja nilikuwa naangalia mtu anaomba yani wakati anataka kulala. Ana usingizi. Mungu anaomba Yaani akaanza kumkemea Mungu. Mungu shindwa. Kwa sababu gani? Yaani mwili umechoka. Hataki kufa, mwili hautaki kuomba. Lakini nataka nikwambie mtu huyo huyo, si hapo anasinzia, hawezi kuomba. Na ninajua na wewe ishakukuta hii. Akitokea shosti yako hapo mkaanza kupiga story. Yaani ni kama asubuhi mchana kweupe. Mtashuka story mpaka story. Vijana ukiwe, yani hapo hapo ukatoka ukaenda ukaweka movie. Utaangalia au mpira. Saa 7 usiku ratiba unakaa unacheki mpira. Ila saa 7 hiyo hiyo tukwambie mpendwa tunaingia kuomba. Tumuona katika ulimwengu wa roho kuna vita. Mpira ukiisha pale. Bwana Yesu asifiwe. Afadhali nimepata wananiliu wadau wenzangu hapa. Mpira ukiisha hapo hapo usingizi unaanza. Lakini mtu huyo wakati huo huo ambao ulikuwa unaangalia mpira au ulikuwa unaangalia movie au mlikuwa mnapiga story, ratiba ikiswitch ukaambiwa uombe, hapo yani ni hapo hapo unaanza kusinzia. Kwa nini? Kwa sababu mwili huu, yani mwili unataka luxury, unataka mapumziko. Nakumbuka tulipokuwa shule ya msingi, ukisikia kengele ya mapumziko, ngengele ngengele, yani mwili unataka tu mapumziko, unataka kutulizana, hautaki mambo ya shida shida. Na Paulo anaandika kwenye Wagalatia 5 anasema hivi, mwili unashindana na roho. Kwa sababu mwili hautaki mambo ya rohoni. Mwili huu nikwambie, kwa sababu ni mwili wa anguko, unajua mwisho wake ni hapa. Unajua. Kwa hiyo unataka starehe za dunia zote, raha raha hizi za dunia zote ziipate. Kwa mwili utakupiga vita usiombe. Yani utataka ukifika nyumbani unaweza kufanya vitu vingine vyote ukamaliza, ukaingia jikoni ukapika, mkala, fanini, sema sasa naingia kuomba. Yaani naingia kuomba, yani ndo hapo sasa unapoona kwamba mlikuwa mna kazi nyingi sana hiyo siku na unajipa moyo kesho. Kesho nikifika tabadilisha ratiba. Kesho nitaanza kuomba kwanza, alafu ndio. Kwa hiyo unajikuta kila siku unaweka sababu 1, 2, 3 na mwili hautaki. Yesu anaondoka na wanafunzi wake wale watatu. Sawa? Petro, Yohana na Yakobo, si ndio? Anasogea nao kwenda kuomba wakati Yesu anakaribia msalaba. Wanaenda kuomba, Yesu anaambia kesheni pamoja nami tuombe. Moyo wangu una huzuni kiasi cha kufa. Yesu yupo katika, anauelekea msalaba. Anatamani kampani ya watu wa kuomba nao. Jamaa wanachapa usingizi. Wanalala, wanalala, wanalala. Yesu anakuja mara ya kwanza. Jamani, kesheni muombe. Anarudi, anaendelea kuomba. Jamaa wana kidogo wanaendelea kulala. Lakini Yesu anawaambia kitu kimoja, anasema kesheni muombe msije mkaingia Majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili. Ndio maana tukisema mtumishi wa Mungu, yani unaweza tukapeana hapa, jamani, wiki hii tunaombea kule, sisi Streams of Life tunatumianaga maombi ya wiki. Yani kama tukipiga ka research wangapi wanaomba, lakini ile message inavyotumwa ya maombi yamepangiliwa, yani nasema kabisa, yani hii wiki tutaomba. Mchungaji wa maombi hapa akituambia tunaombea hili jambo wiki hii, si unaondoka hapa kabisa, yani roho yako inakwambia nitatafuta kamuda nitaomba, nitaomba. Sasa fika pale ule muda sasa unataka kuomba sasa. Mwili haufanyi nini? Hautaki. Sasa iko hivi. Mwili, kwa sababu huu mwili huu ni mwili ulio chini ya anguko, usije ukasubiria siku ambayo yani mwili utakuwa umechangamka unataka kuomba, haitakuja kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana ya mwili iko hivi, kwa sababu tunajifunza maisha ya maombi. Ukisoma mstari huo wa Galatia anasema hivi, enendeni kwa Roho. Itakapofika hatua ya kwamba yale mambo ya Roho yamechukua uzito katika maisha yako, yale mambo ya Roho ni mambo ambayo ni ya kwako ya kila siku, unamtii Roho wa Mungu, unafanya mambo ya Mungu, unafanya, unafanya, unafanya. Itafika mahali mwili unaanza kuadapt. Bwana Yesu asifiwe. Mwili huo unajicondition, huu mwili huu, ili mradi tu kinachoongoza pale juu, kinachoongoza pale juu kinaamua mwili ufuate nini. Kwa hiyo tafsiri rahisi ni kwamba nataka ujipe changamoto mwenyewe. Kama unaona mwili yani wewe ni maisha yako yote, yani ukitaka kuomba tu, yani ni shida. Manake ni kwamba anza ku exercise, kufanya mazoezi ya kuyataka kuyafanya mambo anayotaka Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Anza kufanya mazoezi. Usisubiri mwili ukupe kama uko tayari fulani hivi kuomba. Hautakuwa tayari. Kwa upangilie wewe, utengenezee mazingira. Wewe ndo uamue, kwa sababu wewe ni huyo roho wa huko ndani ambaye yuko tayari, yuko radhi kuomba, lakini mwili ni dhaifu. Kwa ili mwili utii, lazima yule roho aliye radhi kuomba awe na nguvu kuliko huu mwili ambao ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo inachukua hatua ya mtu kuamua kwamba nitaomba, nitaweka ratiba yangu, nitaomba. Kuna hili jambo, kuna haya mambo. Na ukitaka kujua huo uzito, ndio maana nilianza ile point ya kuhusu mapenzi ya Mungu, kwa sababu ili nione hili jambo lina uzito, nijue kwamba maisha yangu mimi ni yatakuwa ya hovyo kama siombi. Kwa sababu maisha yangu ili yawe ya maana yanatakiwa yatembee kwenye mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu yanawezaje kutokea kwenye maisha yangu? Inatakiwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ikikuingia, ikiniingia, ikizama kule ndani kwamba kuna mapenzi ya Mungu ambayo yanatakiwa kutokea kwenye maisha yangu, yanatakiwa kuwa halisi, nitaomba. Hata pale mwili unapokataa, nitaomba. Bwana Yesu asifiwe. Na mfano, angalia Yesu yeye mwenyewe alifika mahali, yani mwili akitazama msalaba akaanza kufanya maombi, anaambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kifanye nini? Kiniepuke. Unakati yani mwili akiangalia yale mateso, akiangalia kutengwa na baba yake, yani anaona kabisa hii hapana. Lakini bado Yesu akaendelea kuomba, na ndio maana maombi akamsaidia. Ukiangalia kwenye hiyo habari kwenye Marko na kwenye Mathayo, utaona namna ambavyo mwishoni sasa anaambia wanafunzi wake, amkeni sasa, kwa sababu wenye dhambi wako njiani kunikamata. Tayari ndani yake alikuwa ashawishwa kwamba yuko tayari kuufuata msalaba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa anaomba. Haleluya. Kwa jamani tuombe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho kwa leo, shetani anatupiga vita tusiombe, kwa sababu tukiomba tunapata nguvu ya kushinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Majaribu mengi ambayo yamekushinda au yamenishinda, moja ya sababu ni kwa sababu haukuomba.
Umesikia Yesu alivyomwambia hapo wanafunzi wake, anaambia ombeni msije mkaingia nini? Majaribu. Kwa sababu alikuwa anajua kuna majaribu yanakuja mbele yao. Kwa hiyo shetani atahakikisha hauombi ili maisha yako yawe ni ya kuanguka majaribuni. Atahakikisha hauombi ili wewe ni mtu ambaye yani majaribu kwako yani yanakupelekesha tu huku kule huku kule huku kule. Kwa sababu anajua ukiingia kuomba ndani yako kunapatikana nguvu ya wewe kushinda majaribu. Yesu anajaribiwa na shetani anapoenda nyikani, lakini kwa sababu alikuwa ameomba anashinda majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunapoomba na jamani, sio maneno yangu. Yesu anasema ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa kuna wakati kuna majaribu yanatushinda, tunapigwa mieleka mingi kwa sababu hatuombi. Kanisa linaloomba hakuna maanguko maanguko. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu wanaoomba maanguko yanakuwa ni machache. Hakuna maanguko maanguko ya ovyo ovyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lugha rahisi ni kwamba ukiona maanguko mengi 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 kwenye maisha yako, ukiona yani majaribu yanakupelekesha, na hapa tuongelee tu dhambi, naongelea majaribu ya mwovu. Bwana asifiwe. Kuna vitu vikija kwako tu vinakutetelesha, unaanza kuona kama Mungu yuko mbali na wewe, unaanza kukaa mbali na kanisa, unaanza kupambania mambo yako, unaacha tena kumtazama Mungu. Ni majaribu yashakuangusha hayo. Nini maana jaribu kukuangusha? Ukishaona umetolewa macho yako kwa Yesu, umetazama kitu kingine, jaribu limekuangusha. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama ulikuwa unamtumaini Mungu kwa habari ya mambo fulani, alafu ukajaribu likakugeuza ukatazama msaada mwingine, mambo mengine, umeshachomolewa, majaribu yamekushinda. Kwa kama unataka kushinda hiyo, anza kuomba yanapokuja majaribu, na sio mpaka yanapokuja. Yaani maisha yako yanatakiwa yawe ya maombi ili usije ukaanguka majaribuni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa kuomba watu wa Mungu. Yaani natamani na ninaona picha, yaani ninaona ndani yangu wana JCC wanaoomba. Bwana asifiwe. Kanisa la moto, yani moto moto. Unajua kwenye moto nzi hatui, eh? Unajua? Eh? Kwenye moto nzi hatui kwenye moto. Si umenielewa hiyo lugha? Eh? Nzi si uchafu uchafu. Eh. Nzi hatui kwenye moto. Kwa tuwashe moto wa maombi. Kuna vitu vinatakiwa visiwe sehemu yetu, yani tusikubali mapooza mapooza. Tusikubali kukaa hapa miezi minne mitano hatuoni watu wanabatizwa. Hatuoni watu wanaokoka. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hiyo inaanzia kwenye watu wanaomba, wanachochea vitu kwenye ulimwengu wa roho. Unaziita hizo roho zilizofungwa kwenye ulimwengu wa giza. Unaomba. Bwana asifiwe. Yaani kuingia hiyo na uwe na shauku kabisa, utamani useme I say. Yaani mimi nitaomba. Natamani hapa tu milango hii inakuwa wazi muda wote, yani watu wanapishana, wanaingia, wanaomba, wanaondoka, wanaomba. Usiku hapo unakuta watu wamekesha, wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mambo yatokee, tuone vitu vinatokea. Kwa sababu ndo njia tuliyopewa ya kudownloadia mambo kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Nataka nikwambie wewe utaona. Nataka niweke angalizo hili. Hatuamini katika maombi. Tunamwamini Mungu tunayemuomba. Si unanielewa? Hapa ninakwambia kwamba Mungu ametuwekea kanuni hiyo tuombe. Lakini imani yetu sio kwamba kwenye maombi tunayoomba. Sio kama unanielewa? Imani yetu ni kwa Mungu tunayemwomba, kwa sababu ni Mungu mwenye uweza wote na yeye ametuamuru tuombe. Kwa tunapoomba tuna imani kwamba atajibu, kwa sababu amesema kwenye neno lake, mtapokuwa katika kuomba mimi nimeshajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ninatamani yani wewe mwenyewe ufike mahali, nenda nyumbani, anza kuweka vitu, sema shetani nimeshakujua ila zako. Kumbe ulikuwa unanipiga upinzani nisiombe, ili kwamba mapenzi ya Mungu yasitimie kwenye. Kumbe kuna vitu kwenye maisha yangu haviko kama Mungu anavyotaka viwe, kwa sababu ulikuwa unanipiga upinzani nisiombe. Nishakujua ila zako. Unavaa silaha zote za Mungu ili kuweza kumpinga huyo shetani. Pingana na hizo falme na mamlaka wakuu wa anga. Kama unavyoona Danieli, huyo mkuu wa Uajemi yuko pale anazuia maombi, na shetani ana vibaraka vyake ambavyo vilikuwa vinakuzuia wewe kuomba. Yaani umeshaijua hiyo, unaanza kupambana, unasema hapana, hapana, nitaomba. Bwana Yesu asifiwe. Nitaomba, nitahakikisha Yale makusudi ya Mungu yanatimia juu ya maisha yangu, na ninamuona Mungu kama alivyo katika uso wa nchi leo kwenye karne hii ya 21. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaposema mambo yameharibika, watu wanaposema kwamba sasa hivi makanisani humu kuna nini, hakuna vijana waliosimama, yani unasimama unasema hapana, huo ni uongo wa shetani. Kama neno limesema hivi, mimi nitaomba ya kwamba kuinuke vijana. Anasema amejisazia watu wake, wainuke vijana. Sasa wewe uwe ni kijana mmoja wapo, wewe ni mama mmoja wapo ambaye umesimama kwenye kanisa la leo, ambaye umesimama kwenye kanisa unahakikisha vitu vinatokea. Ukiona mambo yako sawa, hauanzi kusema sema unajua yani hapa mchungaji, unajua pale kiongozi wetu yule hajafanya hivi. Unaingia kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watoto wetu wangekuwa wanafanyiwa hivi, unaingia kuomba, unatibua mambo kwenye ulimwengu wa roho. Kama Mungu anataka atumie walimu kama huyo kiongozi, ukiomba kuna namna roho wa Mungu atasema na huyo kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Hatutaki kuwa na kanisa tunalalamika, tunaongeongea mambo. Tunatakiwa kuanza kuomba. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu huko kwenye ulimwengu wa roho huko ndo kuna hiyo picha hiyo ya utumishi wa JCC iko pale. Mungu alivyoiandika kwamba hii JCC itakayokuwepo katika kizazi hiki itafanya 1, 2, 3. Kuna watu hawa hapa, haya maelfu, haya mamilioni ya watu yatafikiwa na nuru ya Injili kupitia hii JCC. Yaani hiyo picha hiyo iliyoko huko mbinguni. Sasa wewe ndio sema ha, kumbe mimi nina privilege ya namna hii kwamba ninaweza nikaidownload hiyo picha ikatokea. Anza kuomba. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Na hii sio habari ya kiongozi, sio habari ya mtu fulani. Hapa tuongelee habari ya waombaji, kundi la wazamiaji. Tunaongelea kila muamini. Hiyo ni kanuni Mungu ameweka kwa kila aaminie. Bwana Yesu asifiwe. Sisi kama watoto wa Mungu, Mungu anatutaka tuombe. Na nimekuonyesha jinsi ambavyo swala hili halijaanza baada ya anguko au baada ya Yesu kuja. Hiyo ni utaratibu Mungu aliweka tangu Edeni. Alikuwa anaenda na anaongea na Adamu. Kwa ni mawasiliano nataka tuyafanye ili mapenzi yake yatimizwe katika uso wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki ijayo tutaendelea kujifunza. Tutaangalia sasa kuna vitu ambavyo ni vya kawaida kabisa. Vya kawaida kabisa vinavyotufanya tushindwe kuomba tukiwa wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakuonyesha hivyo vitu kwa nini viko hivyo vilivyo. Ukiwa hapa tukiwa pamoja tukisema tuombe, unaweza ukapata nguvu ukaomba ukaomba, lakini ukirudi tu nyumbani mwenyewe, yani unakosa nguvu ya kuomba. Unajikuta huwezi kuomba. Au ukiwa kanisani unaweza kuomba, unaweza ukaja hapa mwenyewe ukaomba kanisani, lakini ukiwa nyumbani huwezi kuomba. Sasa maisha hayawezi kuwa maisha ya maombi. Kama unaweza tu kuomba kanisani afu huwezi kuomba nyumbani, hawezi kuwa maisha. Ili yawe maisha ni lazima yawe ni kitu ambacho unaweza kukifanya mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neema Mungu, Ijumaa ijayo tutaangalia haya mambo afu tutaona ni kwa namna gani tunaweza tukafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba tusimame tuombe. Naomba tusimame tuombe. Natamani kila mmoja, yani Mungu amekusudia wewe uwepo hapa leo, jioni ya leo, kwa sababu anajua huo moto unatakiwa uanzie kuwaka kuanzia kwako. Alafu wewe uwe balozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo moto huo uanze kuwaka kwako. Sisi tulioko hapa, yani useme I say, Roho Mtakatifu asante kwa sababu haya mambo umeyaweka wazi. Asante kwa sababu ya neno lako ambalo umelifunua. Yani nataka, sitaki kitu kingine, nataka kuingia kwenye kuomba na huo moto wake ndani yangu niweze kuomba na kuyasababisha mapenzi yako, kuyaita mapenzi yako yawe halisi kwenye maisha yangu, kwenye kanisa, kwenye taifa langu, kwenye kizazi changu, kwa watoto wangu, kwenye familia yangu, kwa mume wangu, kwa mke wangu, kwa sababu Mungu wewe umeandika hayo mapenzi juu ya kwenye enzi yako, umeandika nami ninayaita kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka umwombe Roho Mtakatifu atibue moto ndani yako. Mwambie Roho Mtakatifu, wewe uliye injini ya roho, ya mambo ya rohoni. Yeye ndo injini ya mambo ya rohoni. Akitibua huko ndani kwako, huo moto hautazima. Bwana Yesu asifiwe. Roho shuka tena. Asi Bwana Roho tujaze tena, kama siku ya Pentekoste, ewe Roho ramasopredele makoria baba baba boselele ma. Oh, kama siku ya Pente, ewe Roho tujaze tena. Oh, kama siku ya Pentekoste, ewe Roho tena. Hebu mwambie Roho wa Mungu atibue ndani yako kisima cha kutamani kuona unaomba, unaomba, unaomba katika jina la Yesu. Ndani yako zizaliwe chemchemu, kupate tibuko la Roho ambalo litakusaidia kufanya maombi kuwa maisha yako kila itwapo leo, mahali popote, katika jina la Yesu. Uombe mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, ili uweze kuomba mapenzi ya Mungu juu ya kanisa la Mungu, uweze kuomba mapenzi ya Mungu juu ya kanisa katika jina la Yesu. Mungu wetu na Baba yetu, tunasema asante kwa sababu ya neno lako ambalo umelifunua kwetu kupitia Roho wako Mtakatifu. Asante kwa sababu Bwana, jioni ya leo umekusudia kwamba mioyo yetu Bwana ikauishwe tena kwenye eneo la maombi, ikauishwe tena kwenye eneo la kukutumaini wewe kupitia njia ya maombi. E Bwana, umetuagiza tuombe. E Bwana, umetuagiza tuombe kwa sababu kupitia maombi Baba tunayaita mapenzi yako juu ya maisha yetu. Nasi ni maombi yetu jioni ya leo ya kwamba Bwana Roho Mtakatifu ukatibue ndani yetu moyo, ukatibue ndani yetu Bwana hamu na shauku ya kuomba wakati wote, hamu na shauku ya kuwa watu waombaji kwa jina la Yesu. Tunakataa kuishi maisha ya kutokuomba, tunakataa maisha ambayo yako chini ya viwango kwenye eneo la maombi kwa jina la Yesu. Tunatamani kuwa waombaji ambao tunayaitia mapenzi yako, ambao tunasababisha mapenzi yako Bwana kwenye kanisa, kwenye maisha ya watu wengine, kwenye maisha yetu wenyewe katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tusaidie, msaidie mtu mmoja Bwana kuwa muombaji, akapiga hatua, akatoka kwenye hatua ya kuomba kwa matukio, kuomba kwa ajili ya vitu fulani fulani, kuomba pale ambapo tunakuwa tumeshindwa, bali tukawe ni waombaji wa maisha yetu yote katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu tusaidie. Tusaidie Bwana, peke yetu hatuwezi. Tunajua yule adui mwenye hila anatupiga vita, lakini tumetambua hila zake jioni ya leo. Ndio maana tunaomba msaada wako, ndio maana tunaitia msaada wako, maana sisi hatuwezi peke yetu. Miili iliyo katika hali ya uharibifu inatupinga tusiombe, lakini Bwana roho zetu zikapate nguvu, Roho wako Mtakatifu akachukue nafasi yake ndani yetu, ili kwamba tukauishe na miili yetu ikaweze kuomba katika jina la Yesu. Ramajeprada sapakoria baso. Saidie kila mmoja mmoja, e Bwana. Tibua moto wa maombi Baba kwa kanisa lako. Tibua moto wa maombi Bwana kwa watakatifu wa Mungu mahali hapa kwa jina la Yesu. Karama zepra bajedele makora pasopra resokotere bazapra mande de jere bakori ya mazaka rosetele makori bazapra dala mamokori bazepra babosaka. Roho Mtakatifu, tibua moto wa maombi Bwana ndani yetu. Tusaidie Bwana, tusaidie Roho wa Mungu, na neema yako Bwana ikawa juu yetu tuweze kuomba. Rama sepra babosa.